Kutoka Uasin Gishu tuelekee Busia ambapo serikali ya kitaifa ikishirikiana na serikali ya kaunti ya Busia imeanzisha mikakati ya kuwapa uhamasisho wakulima wa pamba kuhusu jinsi ya kuboresha na kuzidisha kiwango cha uzalishaji wa mmea huo kabla ya kuzinduliwa rasmi kwa kituo cha viwanda na biashara cha APZ katika eneo la Nasewa. Akizungumza katika chuo cha mafunzo ya kilimo cha Busia, afisa wa ushauri katika masuala ya utoshelezaji wa chakula Dominic Menjo alisema kuwa madhumuni ya kuwaleta pamoja wakulima hao ni kuhakikisha kuwa wanapata hamasa ya kutumia mbinu za kisasa za kuzalisha pamba ili kufufua kilimo hicho katika kaunti ya Busia.
We are trying to sensitize the leadership of the 11 ward cooperatives who will be participating in the cotton planting on the structure and how this will be linked to the warehousing receipting system and finally to the industrial park that is being developed within the county.
Kilo moja ya pamba ni 60 na market iko ready pale Rivatex, na tunaweza kuuza so much from 42,000 acres. One acre we are estimating inaweza toa tani moja ya cotton. Tani moja ya cotton times that unapata hiyo 3 billion. Na isitoshe hiyo cotton mbegu tutasiaga tutoe mafuta, hiyo pia ni pesa yake. Tutatoa hapo chakula ya samaki, chakula ya ng'ombe, hiyo pia ni pesa yake. My rough estimate is that kila msimu tutakuwa na about roughly 5 billion.
Pesa itapatikana mfukoni. Katika industrial park zetu sisi tutaweka hapo warehouse. Mkulima akilima anavuna, analeta kwa warehouse. Kutoka kwa warehouse sisi tunapelekea investor. Kwa hivyo hiyo chain itakuwa inaenda hivyo, na kuna soko, mkulima anapata pesa zake. Kwa hivyo hali ya kiuchumi tutaanza kuona kwamba tunatia bidii kutoa kaunti yetu mahali ambapo ilipo kwa sasa.